Hivi ukijiangalia unaweza ukawa wifi yangu wewe? Au ndo umeona uje unitukane asubuhi asubuhi unakuja kunisalimia shikamoo wifi? Mimi naweza kawa shikamoo wifi yako wewe? Alafu ndo najidanganya kwamba kakaangu anakupenda. Kwa taarifa yako, kakaangu hakupendi. Na kama ashai kukwambia anakupenda, basi anakuongopea. Ana demu zake mjini, watoto wazuri wamenyoka, ukimwangalia unasema kweli huyu ni wifi ya mtu. Na sio wewe.
Walimwengu watakuombea mabaya, imani yako mkabidhi Mungu Baba, amini ndiye pekee msaada, maana ndiye
Unajua kwanza mimi nilikuwa nashangaa kwamba mtunze nafikia hatua mpaka mwezi mzima hatuonani.
Ndio.
Kumbe baba umepata chimbo aisee, umechimbiwa, umefungiwa.
Kale katoto kwa kweli kananichanganya. Ni kazuri fulani hivi, ni karembo yani nisikufiche.
Aisee, hongera sana.
Ndio.
Na pia nazidi kukupongeza na muomba na Mungu azidi kukubariki sana. Unajua unapofikia maamuzi ya kuoa ama kutaka kuoa ni blessed sana kutoka kwa Mungu.
Ni kweli kaka. Na mimi nimeona sasa umri umefika huu, nisijikute kwamba nazurura nazurura alafu mwisho wa siku nikapotea. Sasa nataka angalau na wewe ufikie hatua uje uone kaka yako na nini nakifanya.
Hey, mwanangu.
Alafu na pale nyumbani kuna sehemu nimetafuta nyumba nimepata. Sasa nataka nihame kabisa. Nikishaoa tu nadhani tunahamia pale utapaona.
Kwa hiyo nataka utoke nyumbani kwenu.
Nataka nitoke nyumbani.
Ah, ndo mambo ya kujitegemea hayo.
Walimwengu, walimwengu, walimwengu.
Shoga yangu. Vipi? Ninaombea. Nikasema acha nikufikishie kwanza. Nimemkuta huko kakako na kale kabinti kale kacha ufupi kale. Kabaya. Nakwambia kwa najibebisha huko. Nikasema cha kufia. Ngoja nimfikishie shoga yangu kwanza.
Mbona ni ya moto?
Ndio hivyo. Yaani wale wanavyoonekana ni kama vile wako kwenye mahusiano. Make. Siwaelewi elewi. Hivi huyo kakako amefuata nini pale? Kana nini kale kabaya kale? Kalivyo kwanza. Mimi sikapendi. Ila basi tu.
Hii si ni aibu kabisa hata kwenye ukoo. Jamani. Ila naona huyu Nyasa huyu sio bure. Kuna kitu anatafuta kwa kakaangu. La sivyo anataka kutuharibia familia yetu. Au unaonaje?
Nimeshakufikishia huo umbea. Acha nijikatae niende zangu nyumbani.
Maana haiwezekani mtu atokee from nowhere anakuja kumganda kakaangu jamani. Amekosa wanaume wenye tepu yake. Kuna vitu vifupi kabisa vinaendana kabisa. Mbona angekania kakaangu alivyoendesha mboi hivyo amepanda hewani? Angalau hata bora angekuwa na wewe.
Wengine ndugu yangu sasa hatuna hata nyota. Hatuonekani. Kila tunakopita giza.
Sio nyota. Hapa penyewe nilikuwa na furaha yangu lakini imeshapotea. Jamani.
Sasa ndio hivyo shoga yangu.
Nuksi.
Mimi acha niende zangu nyumbani.
Shogangu, asante kwa hii taarifa. Na huyu Nyasa anachokitaka atakipata. Tena atakipata kwanza asubuhi. Maana ile jimbo alipoingia, jimbo lingine.
Hongera sana aisee.
Shukrani sana kaka.
Mimi mwenyewe niko njiani.
Ndio.
Yaani lazima nifuate nyaya zako unapopita hapo hapo na mimi ndipo nitakapopita.
Nakuamini.
Na mimi suni tu lazima nivute jiko.
Nakubali. Nakubali kaka.
Hayo ndo maswala. Sasa tusiongee sana kwa sababu kuna sehemu huko kuna kashughuli inatakiwa niende nikakafanye chapchapu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa kaka.
Tutaonana.
Hamna shida, na mimi ngoja nimwahi ndugu yangu huyo, maana namjua. Asije akaniharibia.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Haina noma ndugu yangu.
Basi poa poa kaka. Haya.
Walimwengu, walimwengu, walimwengu.
Aya basi poa, baadaye sasa.
Sio baadaye mimi siwezi nikawa na wifi kama yule, nakubalije kuwa na wifi mfupi kama yule bwana, wifi mwenyewe mbaya haeleweki mbele na nyuma.
Shoga yangu. Nimeshakufikishia taarifa, acha niende. Yaani hapa kichwa nasikia kiko hivi wai wai, nataka niende nyumbani kwanza nikapumzike. Kwa kuwa nimeshakufikishia taarifa basi.
Nenda. Bye.
Aya.
Maana ukijaribu kutafuta walimwengu wanakutafuta, Sio kwa maneno, vitendo vidole watunyoshe kwa macho ya nyama uwezi.
Sina muda mwingi wa kupoteza. Naomba uzungumze chap chap ulichoniitia hapa.
Kikoti, kwa hiyo ndio umeamua kuniua? Kwa nini hukuniambia kama ni mwathirika mpaka ukatembea na mimi?
Hivi una akili kweli? Nisikie nikwambie kitu kimoja. Sikukulazimisha. Tamaa zako za kimwili zililizia kuwa na mimi.
Kikoti,
Tena naomba ukae kimya.
mimi na tamaa eh? Hivi mimi na yale mfuata mwenzie ni nani eh?
Kwani nilikubaka? Sasa sikia nikwambie. Kama utaendelea kunieleza huu upuuzi unaonieleza hapa, maisha yako yatakuwa hatarini. Na ninaomba nisisikie chochote na popote kuhusu ujinga.
Kikoti, mimi ni mwathirika na sababu ni wewe.
Tumia dozi.
Kikoti, hao kwa malengo yangu mimi nitumie dozi Kikoti. Kwa nini umeharibia maisha yangu? Kwa nini umeharibia maisha yangu?
Naomba unisikilize kwa umakini sana. Endapo utaendelea kuniambia huu upuuzi, ndio utajua ni kwa nini 2 mara 2 ni 4, alafu 1 mara 1 ikawa 1.
Jamani Kikoti, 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 mimi mwathirika.
Inshallah Mola nakupa unachostahili, akupi moyo unachotaka. Hata mimi nilikona unanistahili, kumbe mwenzako ndio unanitaka. Kutendwa kidonda maumivu ambacho hakihitaji dawa, bora nikae mimi mtulivu, hata nisiende kwa mganga. Kutendwa kidonda maumivu.
Shikamoo wifi. Shikamoo wenyewe ishiko ile na wewe kama ni tamu. Hivi ukijiangalia unaweza ukawa wifi yangu wewe? Au ndo umeona uje unitukane asubuhi asubuhi unakuja kunisalimia shikamoo wifi? Mimi naweza kawa shikamoo wifi yako wewe? Alafu ndo najidanganya kwamba kakaangu anakupenda. Kwa taarifa yako, kakaangu hakupendi. Na kama ashai kukwambia anakupenda, basi anakuongopea. Ana demu zake mjini, watoto wazuri wamenyoka, ukimwangalia unasema kweli huyu ni wifi ya mtu. Na sio wewe. Jamani, ndio anakuongopea hivi. Na ukome kunitia mkosi zako kuniita wifi wewe. Mimi sio wifi yako hata kwa dawa, hata kwa chumvi. Sijui unanielewa? Na siku nyingine ukiniona humu, nipite kama umeona kituo cha polisi. Kama kachawi.
Basi Aisha dada yangu. Ah.
Dadako ni nani? Ungejua kama mimi ni dadako ungeniita tangu mwanzoni, ungeniita dada. Na siku nyingine ukiniona uniite dada hivyo hivyo, unapiga magoti mpaka chini. Sio wifi. Wewe unaweza kawa wifi yangu wewe? Kutia watoto wa watu mikosi tu. Hivi unaweza kuolewa na kakangu wewe? Kaone kama kachawi vile. Watoto wengine wanga hawa.
Walimwengu watakuombea mabaya, imani yako mkabidhi Mungu Baba. Amini ndiye pekee msaada, maana ndiye anatupusha mabaya. Maana ukijaribu kutafuta, walimwengu wanakutafuta.
Kaka. Hivi kweli kaka unampenda yule demu mfupi? Maana mimi ninavyokujua wewe unamchezea tu. Kwanza demu mwenyewe mbaya, mfupi. Wewe ukimpenda au mkaja mkaoana, au watoto watakuja si watakuja kuwa vitunguu kabisa kakangu.
Naomba nisikilize kwa makini. Sitaki unipangie maisha yangu. Sitaki univunjie heshima. Mimi ni kaka yako. Unajielewa lakini?
Ehe, kaka sio kupangia tu bwana, mimi sikubaliana hilo swala. Wewe unamchukuaje yule binti mfupi kama kigoda?
Alafu mlete ndani eti mimi nimuite wifi. Inawezekana hilo? Siwezi kaka. Na hilo kama una uhusiano naye kakaangu jamani, mimi nakuomba tu achana naye mara moja, sije akakutia mikosi bure. Nakupenda kakaangu.
Umekuwa eh? Naona sasa unaanza kunipanda kichwani. Unajua mapenzi sana eh? Unazijua hisia wewe? Hivyo wakufikia kuongea maneno na mimi hivyo? Unatambua mimi ni nani kwako? Sasa nisikilize. Naomba huyo binti umuheshimu kama wifi yako kuanzia sasa.
Kaka hapo hapo kwenye hisia.
Nisikilize nimalize. Sitaki unipande kichwani. Unanielewa? Mimi ni kaka yako. Huyo binti naomba umuheshimu kama wifi yako kuanzia sasa. Sijui kama unanielewa.
Kaka, kama umeamua umpende huyo binti Kigoda, mimi siwezi nikamuita wifi. Na kama umempenda, basi utamuoa huko huko, lakini hapa ndani haingii.
Yule mwanamke ndo ndiye mchagua mimi. Na muda si mrefu tutafunga ndoa. Na kuomba na kuomba sana muheshimu kama wifi yako. Alafu kuanzia sasa sitaki kusikia hizo kelele. Sitaki kuniambia sijui kaka hiki, kaka kile, sijui hiki sitaki kusikia kabisa. Na ole wako umfuate yule binti. Tutakuja kugombana. Aje aniambie tu kwamba ulimfuata ukamwambia hivi na vile, utakuja kunijua mimi ni nani. Unanielewa? Don't compare stupid things with fucking shit. Sijui kama unanielewa.
Walimwengu, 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 walimwengu.